TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe, watu wote mnaonisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki wote. Majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu, na siku ya leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa ili tuwepo pamoja kujifunza na kufundishana maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kuendelea, nitaomba kwa ajili ya hichi kipindi ili Mungu awe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunamaliza kipindi chetu hichi. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia, tunaanza kusikia maneno toka kwako, Mfalme wa amani. Tuongoze sawasawa na mapenzi yako jemedari, tukasikie kama vile upendavyo tusikie, Mfalme, ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ukawe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunamaliza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki. Siku ya leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa ili tujifunze au tuendelee na somo letu tuliloanza nalo kipindi kilichopita, linasema umuhimu wa wokovu. Umuhimu wa wokovu. Kipindi kilichopita tukazungumza mambo kadha wa kadha, lakini siku ya leo Roho Mtakatifu ametupa tena kibali ili tuzidi kuingia ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kipindi kilichopita kwamba wokovu ni mtu kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni mwake, ndiyo anakuwa amepata wokovu. Kwa hiyo tukasema umuhimu wa kwanza wa wokovu, utamuona Yesu alafu mbinguni utaenda, kwa sababu Yesu aliahidi kwamba naenda kuwaandalia makao alafu nitarudi. Kwa hiyo atakaporudi, manake utamuona atakavyorudi, alafu atakavyotunyakua kwenda kwenye yale makao utamuona akitunyakua na wewe utaenda pamoja naye, lakini ukiupata wokovu. Kwa sababu tukasoma kitabu cha Mathayo 5:8 tukasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili tukasema kipindi kilichopita, tukasema unapata uzima wa milele. Tukasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Tukasoma tena Yohana 3:36. Tukazungumza kwamba Mungu Baba alimtoa mwanaye ili sisi tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo Yesu kufa msalabani, pasipo wewe kumwamini Mungu, hauwezi ukaupata uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inakukalia, sawasawa na Yohana 3:36. Na tukaendelea tukasema kitu cha tatu au umuhimu wa tatu, ukipata wokovu unarejeshewa umiliki na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Tunarejeshewa umiliki na utawala, kwamba tukasoma kitabu cha Mwanzo 1:26 tukaona Biblia inavyotuzungumzisha kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu alimuumba kwa kusudi gani, na tukapata kitu kwamba Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili tutawale ulimwengu kwa niaba yake. Sasa tukasema kwenye kitabu cha Mwanzo 3:1-24 namna mwanadamu alipopoteza utawala kwa kupoteza sura ya Mungu kwa yeye kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekea kupoteza utawala. Lakini ndani ya Agano Jipya tunaona Yesu alipokuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akaturudishia ule utawala, akaturudishia umiliki. Kwa hiyo tukasema umuhimu hiyo mitatu ya kuokoka au ya kupata wokovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametupa kibali siku ya leo ili tuendelee kuzungumza zaidi kwa habari ya umuhimu wa kuokoka, kwamba ukiokoka hautookoka bure tu, upo umuhimu ndani ya wokovu. Kwa ukiokoka hautobaki tu umeokoka ikawa ni basi, lakini ipo faida inayotoka ndani ya wokovu. Kwa hiyo ni muhimu kukimbilia wokovu ili tuzipate hizi faida. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kukimbilia wokovu ili tuepukane na mabaya yote ya shetani. Kitu cha nne anasema Roho Mtakatifu anakuja kwako. Ukiokoka, Roho Mtakatifu ndipo anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hawezi akaja Roho Mtakatifu sehemu isiyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo maana ni lazima upate wokovu, ni lazima umwamini Yesu kwamba alikufa kwa ajili yako msalabani, uiamini damu ya Yesu ili ikutakase, alafu Roho Mtakatifu aje kwako, kwa sababu usipookoka manake umekubali kwenda kinyume na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umekubali kwenda kinyume na Yesu Kristo, hautoweza kumpata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Yesu alizungumza kabla hajaondoka ulimwenguni kwamba atakuja huyo msaidizi atakayewaongoza kufanya kweli yote, ili nitakapoenda na kurudi niwakute muwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa na wokovu, manake Roho Mtakatifu hatokuja kwako. Anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo, Yohana Mtakatifu sura ya 7, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 39. Fungua Biblia, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 39. Biblia inasema, na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Nitarudia kusoma vizuri kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 39. Anasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Anazungumza, anasema wote wamwaminio watampokea. Maneno hayo waliyasema kwa habari ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumza neno waaminio, na tumezungumza kwamba wokovu unapatikana kwa imani. Ni lazima uamini moyoni ndipo upate wokovu. Kwa hiyo anapozungumza neno waaminio, manake wote waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno haya yalizungumzwa kwa habari ya Roho kwa wale wote waliookoka kwamba watampokea baada ya Yesu kutukuzwa, baada ya Yesu kufa msalabani na kuimwaga ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Kuimwaga ile damu ya ukombozi, ndipo wote watapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilibidi kwanza Yesu atukuzwe kwa kumwaga damu yake msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi kwanza Yesu aje kumnunulia Mungu watu. Anapozungumzia kutukuzwa, manake ilibidi Yesu aje afanye kile ambacho kilitabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asingekuja Yesu, uwe na uhakika wokovu usingekuwepo na Roho Mtakatifu asingekuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ilibidi kwanza Yesu atukuzwe, alafu wokovu uje kwa wale waaminio, wamwaminio Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, manake Roho Mtakatifu anakuja ndani yako. Kipawa cha Roho Mtakatifu kunaingia ndani ya moyo wako. Na kwenye Ufunuo 3:20 anasema, na fungua moyo wako ili aingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapopata wokovu ukafungua moyo wako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako anaanza kukuongoza katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Waefeso 2:8. Waefeso 2:8.
Biblia inatuzungumzisha kwa habari ya wokovu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Anasema mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa hiyo anapozungumza kwenye Yohana Mtakatifu kwamba wote waaminio ndio watakaompokea, maana yake wote waliopata wokovu kwa njia ya imani, kwa sababu wokovu tunaupata kwa njia ya imani. Kwa hiyo usipoamini hauwezi ukapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Usipopata wokovu hauwezi ukapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni lazima uokoke kwanza, uamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo umpate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoamini wokovu, manake hautoweza kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. Anazungumza kwenye kitabu cha Matendo, anazidi kuzungumza Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Maneno ya Petro anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia Petro anavyowazungumzisha hawa watu. Anaanza na neno tubuni mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kubalini wokovu, aminini ndani ya mioyo yenu, alafu mkabatizwe muoshwe dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo kipawa cha Roho Mtakatifu kije kwenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia tunajifunza maana yake hatuwezi kumpata huyu Roho Mtakatifu pasipo kupata wokovu. Ni lazima tupate wokovu ndipo tumpate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unayenisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya radio, kwa njia ya mtandao, ni muhimu kupata wokovu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kwenda mbinguni pasipo Roho Mtakatifu. Hauwezi kuishi maisha ya utakatifu pasipo Roho Mtakatifu. Na Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na moyo safi unaletwa na huyu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuja baada ya wewe kukubali, kukiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni msingi sana, kwa sababu tunaweza tukakosa mbingu hivi hivi tunaona tusipokubali wokovu. Tunaweza tukakosa kuishi maisha yaliyo bora, maisha ambayo Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana wanatamani tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao walituumba ili tuishi katika maisha yaliyo bora, si maisha ya mateso, si maisha ya kuteseka na magonjwa, si maisha ya kuteseka na tabu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya makosa yetu tulipata maisha ya tabu, lakini Yesu Kristo kwa upendo wake analeta wokovu kwamba sisi tuamini ndani ya mioyo yetu, alafu tumpate Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo tukimpata Roho Mtakatifu ndani yetu, maanake tunakuwa huru, hatuteseki, tunakuwa huru mbali na magonjwa, tunakuwa huru mbali na vifungo vyote vya shetani, tuna uwezo wa kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 17, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaongezea anasema, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kwa jina lake tutatoa pepo. Anaanza na kitu waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ili hivi vitu vyote vije, kutoa pepo kwa jina lake, kunena kwa lugha mpya. Anaanza na kitu waaminio. Anasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, maanake walioamini wokovu, waliomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hauwezi ukatumia jina la Yesu Kristo kama hujaliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uamini moyoni mwako Ili kwa jina lake upate kutoa au pepo wanaosumbua katika ulimwengu. Kwa jina lake tupate kupata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, atakayetuongoza kumshinda shetani. Kwa hiyo wokovu ni wa umuhimu sana. Wokovu ni wa msingi sana. Unaposherekea sikukuu hizi za Pasaka, uwe na uhakika kwamba sherekea ukiwa ndani yako umeamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, ndipo utasherekea kwa uzuri, utajua nini unasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukajua nini unasherekea kama usipopata vitu vya namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo umuhimu wa wokovu, tunapata Roho Mtakatifu anakuja kwetu. Usipookoka haji kwako na mbinguni hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tano anasema tunakuwa watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Tukipata wokovu tunakuwa watoto au wana wa Mungu. Biblia ya kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukimpokea Mungu, ukiamini wokovu, ukipokea wokovu, maanake unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wagalatia 3:26 anazungumza, anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia kwa njia ya imani, maanake kwa njia ya wokovu katika Kristo Yesu, katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu waliouleta Yesu Kristo. Ndio maana kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukapata wokovu wowote kama hauna imani. Ni lazima uwe na imani ndipo upate wokovu unaotokana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaupata wokovu unaotokana na Yesu Kristo pasipo kuwa na imani, na hauwezi ukawa mwana wa Mungu pasipo kuupata wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni lazima tuupate wokovu. Ni lazima tukubali kukiri kwa vinywa vyetu. Kama hujaokoka ni lazima uokoke ili uweze kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaelewa kwamba ukiwa chini ya mzazi, mzazi hawezi akakubali upatwe na kitu chochote kibaya. Kwa hiyo tunapokuwa na chini ya mzazi wetu ambaye ni Mungu aliye hai, hawezi akaruhusu shetani kukuumiza, hawezi akaruhusu shetani kukufanyia neno baya lolote. Kwa hiyo Mungu ataachilia ulinzi wake maradufu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atazidisha ulinzi wake kwako. Kwa hiyo kwa sababu ni mwana wake, na anazungumza anasema ataatamia kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Kwa hiyo ukipata wokovu ukafanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana yake unaatamiwa chini ya mbawa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndani ya wokovu kuna umuhimu. Hatuokoki tu ili tujulikane tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuokoki tu kwa ajili kuna moto, bali tunaokoka kwa sababu upo umuhimu ndani ya wokovu. Tumegundua kwamba ndani ya ulimwengu hakuna umuhimu wowote, ndani ya dunia hakuna kitu chochote, ila ndani ya wokovu kuna umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunaenda kwenye makao ambayo Mungu ameenda kutuandalia, alafu pili tunapata kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaepukana na ile ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo tunapata wokovu kwa faida.
Mungu alipokufa msalabani, ambayo siku ya leo tunakumbuka kumbukizi ya Mungu kufa, Yesu Kristo kufa msalabani, uwe na uhakika alipoimwaga ile damu, utakapoipokea ile damu ya Yesu Kristo, inayo wokovu ndani yake, inayo umuhimu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima uutambue umuhimu huo. Usipoutambua hutakuwa na haki ya kudai chochote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotambua hautokuwa na kitu cha kushikilia. Mtu yoyote akija akakwambia wokovu hauna kitu, utaacha. Kwa sababu gani? Haujajua kwenye wokovu kuna nini. Haujajua ndani ya wokovu kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiache wokovu kwa ajili ya maneno ya watu. Usiache wokovu kwa ajili ya vishawishi vya dunia. Shika ulicho nacho, asije mwovu akakitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 17, anasema, na kama tu watoto basi tu walisi wa Mungu, walisio pamoja na Kristo. Kwa hiyo tukiokoka tunafanyika watoto, na mtoto lazima alisi mali za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunalisi mbingu, tunalisi makao, tunalisi mali za baba yetu Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukalisi mbingu pasipo kupata wokovu. Ni lazima upate wokovu ili ulisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndani ya wokovu kuna umuhimu. Ninakushauri ambaye hujaokoka uokoke sasa. Ukiri kwa kinywa chako, uamini moyoni mwako, ili upate zile faida zinazotoka ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uliyeokoka, ninakushauri ushike kile ulichokipata, asije mwovu akakitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa imefika mwisho wa mafundisho yetu haya, lakini kabla sijahitimisha kipindi hichi, natamani niombe kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka na kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe, na wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kama unahitaji kuokoka, umeamini ndani ya moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, na unatamani kukiri kwa kinywa chako, basi unifatishe maneno haya ili uepukane na ile adhabu ya Mungu, uingie katika furaha ya Mungu, katika uzima wa milele. Basi fatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kuto kujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nisamehe, Yesu nipokee. Amen. Nitaomba kwa ajili yako sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo na kaka huyo na dada huyo wanaonisikiliza kwa njia ya TV. Amefatisha sala hii. Mungu, wewe hauzuiliwi na umbali, hauzuiliwi na chochote, mfalme wa amani. Asante kwa kuwa umemsamehe, asante kwa kuwa umemuosha dhambi zake, na sasa amekuwa ni mtoto wako, mfalme wa amani. Ninasihi ulinzi wako juu yake, Roho Mtakatifu akaingie ndani yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani asipate nafasi tena juu ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, mtunze, muhudumie, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki uliyefatisha sala hii. Haijalishi umefatisha sala hii ukiwa nyumbani unanisikiliza kwa njia ya mtandao au kwa njia ya TV au kwa njia ya redio, uwe na uhakika Mungu amesha kusamehe kama umeifatisha sala hii. Sasa natamani niombe kwa ajili ya wagonjwa na kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali. Kama mgonjwa, weka mkono wako sehemu inayokuuma, na kama hiyo sehemu haishikiki, basi weka mkono wako kifuani. Na wewe mwenye mahitaji mbalimbali, weka mkono wako kwenye kifua ili niombe kwa ajili yako. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wako hao jemedari Wanaosikiliza kipindi hichi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio. Angalia baba huyo na mama huyo wana mahitaji Yesu Kristo. Wanatamani kupata mahitaji yao, wanatamani kupata uzima wao ambao shetani aliuiba kwenye miili yao. Wanatamani Yesu kupona. Ninasihi nguvu zako na uwezo wako ukapite kuponya tumbo la baba huyo, ukapite kuponya miguu ya mama huyo. Yesu Kristo, pita kwenye uchumi wa kaka huyo, wa kijana huyo. Yesu Mfalme, ukahudumie sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, pita na kuhudumia watu wako jemedari. Roho Mtakatifu, pita na kuhudumia watu wako Masia. Inua baba huyo aliye kitandani jemedari, ponya ugonjwa wake katika jina la Yesu Kristo. Hudumia mama huyo ambaye anapata shida katika kutembea miguu yake. Ninapitisha nguvu zako Roho Mtakatifu zikapite na kumhudumia. Yesu Kristo, ninakusihi ukapite kwa huyo kijana, kwa huyo binti anayetamani kuona, ambayo macho yake hayaoni. Ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako kwenye masikio ya kijana huyo, pita Yesu Mfalme, kwenye masikio ya binti huyo, pita Mfalme wa amani, pita Yesu kwenye miili ya watu wako na kuganga kwa upya. Pita Yesu kwenye mafanikio ya watu wako na kuachilia mafanikio kwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani anayejaribu kuzuia mafanikio ya watu wako, shetani anayejaribu kugusa afya za watu wako, ninampinga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza uzima kuanzia sasa, uzima kwa baba huyo, uzima kwa mama huyo, uzima kwa kijana huyo. Haijalishi ni ugonjwa gani, lakini ninataja uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana na uwe na uhakika amekuponya. Sasa kabla sijahitimisha kipindi hichi, Bwana Yesu asifiwe, nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha, kwa sababu tumeanza kwa maombi, basi tunatakiwa tumalize kwa maombi. Tuombe. Yesu Mfalme, asante ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya watu wote, Mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya watu wote, mwamba wa uzima, waliosikiliza kipindi hichi. Endelea Mungu kusema nao, endelea kuwafundisha sawasawa jemedari. E Mungu, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante, asante Mfalme wa amani. Endelea kubaki na watu wa hapa wanaoongoza vipindi vijavyo. E Mungu, endelea kuwahudumia, endelea kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, amen. Amen. Mungu awabariki wote na ninawatakia mimi na timu yote ya huduma ya RDK, tunawatakia heri ya sikukuu ya Pasaka. Mungu awabariki sana.
Amen.